Mume wangu Kimaro, hivi leo kuna nini? Mbona Tumaini amerudi kutoka shule akiwa kimya sana? Kuna kitu kimemtokea au?
Hata mimi mke wangu nimeona ameingia humu ndani hata kutabasamu hatabasamu, yani ni kwamba hajisikii sijui vizuri, sijamuelewa, lakini alisema mwalimu alitaka kuongea naye baada ya darasani. Sasa sijui ni nini.
Si ni mwalimu Asha huyo?
Ndio huyo huyo mwalimu Asha. Na sijui kwa nini yani moyo wangu unasisimka kila ninaposikia jina lake. Yani nina hisia mbaya na yeye.
Au ni kwa sababu unajua kabisa huyo mwalimu anajua jambo ambalo sisi bado hatujalijua? Mimi nahisi kuna kitu kimejificha hapo.
Unajua mke wangu Halima, ni kweli mimi mwenyewe sina hisia nzuri sana huyo mwalimu, na kuna kitu kweli kimejificha. Hivi unadhani Asha alimwambia nani Tumaini kitu chochote kuhusiana na mama yake?
Siamini kama angeweza kuweka siri nzito kwenye moyo wa mtoto, lakini anachojua kinaanza kuathiri maisha ya Tumaini.
Yani ndo hapo mimi mwenyewe naogopa. Yaani kama maneno ya Aisha bado yanatutafuta kupitia mtoto, yani basi hatuko salama kabisa. Yani mke wangu hatuko salama hata kidogo. Mwanangu Tumaini, nimekufuata huko chumbani, nimeona umejifungia muda mrefu alafu hutaki hata kutoka. Na ulivyoingia leo ulikuwa hata kutabasamu umeshindwa. Yaani unaonekana kama una mawazo fulani hivi yanayokusumbua. Niambie tu mwanangu, eti yani unaonekana hauko sawa. Niambie mwalimu Asha, yani mwalimu wenu alisema nini? Yani kuna kitu amekwambia eti?
Yaani baba, mwalimu Asha alisema anataka kukutana na wewe tena. Yaani ana mazungumzo tena na wewe.
Hivi huyu mwalimu Asha ana matatizo gani lakini? Anataka kuonana na mimi tena ili iweje? Sijui ana nini anataka kusema. Yani alisema nini?
Yaani alisema eti, yani mwambie baba yako usiku huu atafakari juu ya maneno ya mama yako, yani utafakari maneno ya mama yangu.
Yani huyo mwalimu Asha, yani manake ni kwamba alimtaja kabisa mamako. Yani alikuwa anamtaja yani mamako huyu Aisha.
Huyo huyo ndio baba, alisema mama yangu ndio. Ndio Aisha, si ndio mama yangu sasa. Yaani alivyokuwa yani anaongea na mimi, yani nilipomuuliza mama yangu yuko wapi, akaangalia pembeni kwa muda mrefu sana, kisha akasema ukweli una njia yake ya kuja.
Mwanangu, mimi naona usimzingatie sana. Yani wewe zingatia tu shule na kusoma. Huyo mwalimu naona anataka kukupanda kichwani na anataka kuipanda kichwani hii familia. Sasa mimi nitamshughulikia. Yani na kama kuna jambo litakuumiza nitakuwa kizuizi chake. Yani lazima nitamdhibiti.
Lakini baba, mimi siogopi na nataka kujua kwa nini kila mtu hushika, yani hushikwa na hofu nikimtaja mama.
Kweli ukimtaja mama yako
God have mercy upon us.
Mume wangu, nilikuwa nawasikiliza mlangoni wakati unaongea wewe na Tumaini. Umesikia ulioambiwa na Tumaini sasa?
Wewe naye mke wangu, wewe kweli kweli kiboko. Upitwi tena na jambo. Ndio nimesikia. Na moyo wangu yani unatetemeka kuliko wakati mwingine wowote. Yani nina wasiwasi, acha tu.
Sasa naachaje kufuatilia wakati ni nyumba yangu? Ha? We vipi? Na ina maana mwalimu Asha anataka kukutana na wewe tena. Kwa hiyo mlikutana mara ya kwanza. Sasa anataka kukutana na wewe. Ana nini huyo?
Mke wangu achana naye bwana. Huyo mwalimu Asha naye ni kama amewehuka tu. Hana akili kwa kweli. Anataka kukutana na mimi ili tuongee nini? Yani sijui na yeye anataka nini yani. Ila anaogopa kwenda kuonana naye.
Hapo sasa kwenye kuogopa kuonana naye. Ha? We vipi? Sasa kwa nini usionane naye? Kwa nini?
Mke wangu Halima, yani wewe hujui tu. Kuna mambo mengine yani unatakiwa tu kuyaangalia tu hivi hivi uyaache. Yani kwa sababu kila mara ninapofuatilia mambo ya Aisha, yani kuna kitu kinanifuata. Acha tu.
Lakini kwa hivyo yani mume wangu, kwa kutokujua ukweli wote, nikwambie tu kwa uhalisia, hatuwezi kumlinda Tumaini kabisa. Yaani bila kujua ukweli ni lazima tufuatilie na tujue. Kwa hiyo wewe nakushauri tu fuatilia tu ukweli ujue kwa kweli.
Labda ukweli wenyewe ndio utatugawanya au kutuvunja vunja. Yani huo ukweli tunavyoendelea kufuatilia huo ndio unatuharibu na unaweza kutugawanya gawanya na kutuvunja vunja hovyo hovyo. Acha tu mke wangu, yani haya mambo ya mambo mengine haya.
Ila mi nadhani mume wangu, yani hapa sio kukimbia tatizo, ni kulifesi tatizo. Masuala ya kuanza kukwepa kwepa, kutokujua ukweli, kukimbia tatizo, kuogopa, havitatusaidia. Mimi nakushauri Tumaini nakuhitaji sana sana sana. Sasa Jioneshe mbele yake kwamba unaweza kuyamudu haya mambo.
Okay, sawa mke wangu, nimekubaliana na wewe. Kweli kukimbia tatizo ni ujinga. Basi kesho mimi nitaenda shule, nitaenda kufuatilia masuala ya huyo mwalimu Aisha.
Eh?
Mwalimu Asha. Yaani kila saa nataja jina la Aisha. Aisha na Asha na yenyewe vimekaribiana. Okay, mwalimu Asha, nitaenda kufuatilia shule. Sasa na wewe basi uwe karibu karibu basi uwepo.
Kumekucha, kumekucha.
Mume wangu naye? Haya basi nitajitahidi.
We ndugu yangu Kimaro, vipi tena? Mbona tunatoana nje? Kwani kuna nini? Na kwani shemeji Halima hataki kusikia ya maongezi au kuna shida gani? Kwa nini nje nje tena hivi?
Wewe naye sisi ni wanaume bwana, tukitaka kushauriana mambo ya kiume saa nyingine tunatakiwa kukaa wawili tu peke yetu. Shemeji Halima tena wa nini na wewe? Ah, achana na mke wangu. Sikiliza. Yaani Tumaini karudi na ujumbe kutoka kwa mwalimu Asha.
Ujumbe? Ujumbe gani? Wewe mwalimu Asha anataka nini tena?
Hilo ndio jambo la kuzingatia kwa sasa. Asha anataka yani kuniona tena. Yaani anataka tuonane.
Haya mambo mbona nataka kuwa magumu sana hivi? Ah, yaani Kimaro, umesahau tulivyozungumza? Siri za Aisha zilikuwa kubwa kupita uwezo wetu, na ndio maana ya mambo yanazidi kuongezeka tu hivyo. Sasha naye nini?
Yaani Komba, ndio maana hata mimi nataka kuzizika kabisa. Yaani nataka sasa hivi kutokukimbia kimbia. Yaani sitaki tena kukimbia kimbia. Sizikimbii tena. Yaani sasa hivi nazifesi kama zilivyo.
Na je, sasa unafikiri mwalimu Asha ataongea? Yaani atafunguka?
Ndio atafunguka, si ndio yeye mwenyewe anataka kuniona. Yaani sio mimi niliomba kikao na yeye au nataka kuonana naye. Hapana, yeye ndo kaomba kuonana na mimi. Lakini nina hofu Komba, hii safari inaweza kuleta kitu hatujawahi kukiona.
Eh?
Yaani ndo hivyo ninavyohisi.
Aya Kimaro, ngoja tuone ili picha linaendaje, maana mambo naona kama vile yatakuwa ya moto. Haya, ngoja tuone. Sasa hivi hamna kukimbia tena matatizo, na sikuachii peke yako, tutapambana wote hilo.
Kwa hiyo mume wangu, kesho ukienda shule utatangulia peke yako, yani utaenda mwenyewe kwanza alafu baadaye nije, au unaonaje?
Hapana, mimi ninavyoona nataka Tumaini niende naye, yani awepo pia, lakini na wewe pia ukipenda twende.
Jamani mume wangu, asa Tumaini wa nini? Tumaini awepo? Hapana, Tumaini mtoto. Twende mimi na wewe tu.
Eh?
Yani nimeona yeye hawepo kwa sababu hii siri inamhusu yeye zaidi kuliko hata mtu yoyote. Sasa asiwepo kivipi?
Mume wangu, unajua wewe msaulifu sana. Sijui kama ile unalikumbuka. Kuna siku nilikuona ukisoma ule ujumbe wa mwisho wa Aisha ulioandika mlindeni sana Tumaini. Sijui unakumbuka?
Ndio nakumbuka, yani nakumbuka vizuri kabisa. Na kila siku maneno hayo yanakuwa mazito kuliko jana. Yani yanakuwa kama vile nimeyasikia jana tu.
Yani mume wangu, ninachofikiria, yani nahisi pengine Aisha alijua kwamba siku moja siri yake yani ingemrudia mtoto wake.
Hata mimi mke wangu sasa nadhani kesho ndio mwanzo wa kuelewa alichomaanisha. Yaani hata sisi wenyewe tutaelewa sasa vizuri.
Kimaro mume wangu,
Ndio mke wangu.
ukienda kukutana na mwalimu Asha, uwe tayari kusikia kitu ambacho kitabadilisha maisha yetu. Yani sina hisia nzuri kwa hilo.
Kumekucha, kumekucha.
Najua hilo mke wangu, na ndio maana yani safari hii sitakimbia kabisa. Yaani sikimbii kabisa kabisa.
Haya mume wangu, ngoja mimi nitangulie basi chumbani nikapumzike, maana wewe naona kidogo una kanguvu nguvu, mimi nimechoka. Acha nikapumzike kesho na yenyewe siku, maana kesho kuna mengi. Haya, bye.
Sawa, wewe tangulia tu mke wangu. Mimi nita bye bye time hapa kidogo, ninakuja lakini. Yaani nikiongea hivyo mdomoni, ni kama vile nina nguvu kweli kweli, ila sasa moyoni, yani moyoni mwangu nina wasiwasi, yani ninavyotetemeka.
Eh?
Ngoja kukuche kesho tuone. Sijui hata nini kitazaliwa na hiyo kesho.
Eh? My lord, I wonder.